Ni ghali sana kuliko nguo za special. Kwa hiyo ukisema kwenye gharama umenidanganya, nguo za special hazina bei kubwa sana kama nguo za mitumba.
Kuna soko moja linaitwa Sabasaba, yaani ukipita pale unapata mpaka shilingi 500 unapata nguo unavaa.
Ni kweli kuna, yani masoko yaliyo mengi nguo za mitumba huwa zina bei ya chini kuliko special.
Lakini nguo hizo hizo za bei rahisi hatukatai kana kwamba zitoke nje zije hapa, lakini kama ni tamko la rais, ameliona, amekaa chini akalitafakari hilo tatizo, akajua ni kwa sababu gani nguo za nje ya nchi zinakuja zimeleta madhara gani hapa, na ndio maana akafanya nini, akazuia. Kwa hiyo aliposema Tanzania ya viwanda, atahakikisha kwamba viwanda kama ndio vya kutengeneza nguo, basi vitatengeneza nguo ipasavyo ili kushusha bei hiyo ya chini, kuwasaidia na wale ambao hawana.
Sasa kama serikali inatamani kufanya hivyo, kwa nini isingesubiri kwanza wakati viwanda vinaendelea kutengenezwa, hizi nguo ziendelee, watu waendelee kujipatia nguo mpaka viwanda vitakapokamilika? Kwa sababu kuzuia nguo zisije ndani wakati viwanda bado hatuoni vikifanya kazi zake. Mpaka sasa sijajua kama kuna kiwanda chochote ambacho kinatengeneza nguo, na hata kama kipo, kuna nguo zingine unaona zimeandikwa pale kwamba hii ni made in Tanzania, lakini ubora hatuupati ubora.
Hapo hapo ulikosema angesubiri kwanza mpaka viwanda vianze kufanya kazi.
Tunaamini.